Kwa majina naitwa Dr. Leonard Malasa, ni mkurugenzi wa shirika la Tanzania Better Health. Kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali tumekuwa na kambi la upimaji afya hapa Monduli, ambapo tumekuwa katika vituo vitatu tofauti tofauti. Monduli mjini, tumekuwa Mti Mmoja, na leo tunahitimisha zoezi letu hapa Monduli Juu. Zoezi letu la kambi la upimaji afya tumehudumia watu zaidi ya 700, ambapo tumeona watoto pamoja na watu wazima, na kambi hii imekuwa ya mafanikio makubwa, kumekuwa na mwitikio mzuri. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa ajili ya ukaribisho na kibali kwa ajili ya kufanya kambi hii, lakini pia tunashukuru mashirika ambayo tumeshirikiana nayo kama DEA Organization, Unite Organization, TAMSA ambao ni Tanzania Medical Student Association, CMMI, JADOSA, bila kuwasahau Amazing Grace ambao wamekuwa partner wetu kwa miaka karibu 4, tumekuwa tukifanya nao zoezi hili. Tunawashukuru wafadhili wote ambao wamejitoa kuchangia vifaa tiba, madawa, lakini na kuchangia michango mbalimbali kuweza kufanikisha shirika hili. Na tumepanga kwamba zoezi hili litakuwa endelevu. Kwa hiyo ili tuweze kufika pia katika vijiji vingine mbalimbali, tunawaalika wadau mbalimbali kuweza kujumuika na kuweza kusupport au kuweza kuchangia kwa namna mbalimbali ili tuweze kufika hata katika vijiji vingine. Zoezi hili litakuwa endelevu kila mwaka, kwa hiyo tunawaalika wadau mbalimbali kuweza kushirikiana nasi ili kuweza kufanikisha zoezi hili na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi.
Kwa siku hizi tatu tulikuwa hapa Monduli, wilaya ya Monduli, tulikuwa tunazunguka vijiji mbalimbali kutoa elimu ya afya, lakini pia tulikuwa na kambi za upimaji kwa kushirikiana na taasisi nyingine ikiwemo TBH. Tulikuwa tumeweza kufikia wananchi zaidi ya 700 kuwapa elimu ya afya pamoja na kuwapima afya zao. Ulikuwa ni wakati mzuri kwetu kwa sababu tulipata wasaa wa kufahamu uhitaji wa jamii kuhusiana na masuala ya afya, hususan jamii ambazo ziko pembezoni. Sisi kama taasisi ulikuwa ni wakati mzuri kwetu kuongeza vitu katika uchechemuzi wetu. Pia ulikuwa ni wakati mzuri wa kukutana na wasichana ambao walipewa elimu kuhusiana na afya ya uzazi kwa ujumla pamoja na elimu ya afya kwa ujumla.
Lakini kikubwa zaidi ni ule upendo na furaha ambayo tunajumuika kwa pamoja kwetu sisi kwa pamoja, lakini pia kwa watoto na jamii nzima ambayo tumeweza kuifikia kwa siku hizi tatu ambapo tumeweza kuwahudumia zaidi ya watu 700. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri sana, hivyo nipende kwa kupongeza taasisi ya Tanzania Better Health kwa hiki wanachokifanya kurudisha kwa jamii, lakini pia kwa hicho walichokifanya kutushirikisha sisi kama wanafunzi, kwa sababu wanatukumbusha pia wajibu wetu kwenye jamii kwamba kama wataalamu wa afya watarajiwa, tusitegemee kwamba wagonjwa tutakuta hospitali. Tukumbuke pia kuna watu ambao kwenye jamii zetu wanahitaji huduma hii.
Nitoe rai tu kwa mashirika mengine pamoja na serikali kwa ujumla kuwaomba kwamba kuja kwetu sisi huku tumejifunza kwamba jamii zina uhitaji, lakini Tanzania Better Health peke yao tu hawatoweza kuwafikia wanajamii wote, kwa sababu pamoja na kufika siku zote hizi tatu, lakini bado jamii ya Monduli ina uhitaji. Na zaidi tumeweza kufikia watoto, lakini bado kuna watu wazima wana mahitaji, kuna mahitaji mengine bado ilikuwa inabidi warudishwe wakapate tena hospitali ambako pengine ni mbali zaidi. Kwa hiyo nitoe rai kwa mashirika mengine kwamba kambi hii ni nzuri, kufanya vitu kama hivi ni vizuri, tunaweza tukawafikia watu hawa kwa urahisi zaidi na tukajua mahitaji yao.
Tumehudumia kata tatu, kata ya Sepeko, kata ya Monduli Juu na kata ya Monduli Mjini. Hili zoezi tumekuwa tukifanya kila mwaka na mwaka huu naona imefana zaidi kwa sababu tumeweza kuwa na madaktari wengi tofauti na mwaka jana, na hata watu tuliowahudumia kipindi hiki tumehudumia watu wengi, na hasa tumelenga kuwahudumia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Tunashukuru pia kwa ajili ya wafadhili wote ambao waliowezesha Tanzania Better Health kuweza kufanya kambi hii, kwa sababu tunajua ni gharama na Na sio rahisi wao peke yao waweze, lakini tunashukuru kwa yote ambaye alijigusa kwa ajili ya kuwawezesha pia. Natoa rai pia kwa serikali yetu, hata Watanzania wenzangu, tunaweza pia kusapoti hili zoezi. Sio lazima tu tusubiri wazungu waje wafanye hili zoezi, lakini sisi pia kama Waafrika tuna uwezo wa kushikana pamoja tukaweza kusapoti hili jambo. Bado tuna uhitaji mkubwa sana katika wilaya yetu ya Monduli. Wilaya yetu kama mnajua ni kubwa na tuna kata zaidi ya 20 na wanahitaji huduma hii ya afya. Kwa hiyo nitoe rai kwamba kwa yoyote ambaye anawiwa kusapoti hili, tunakaribisha sana, ili mwakani Mungu akipenda tuweze kufanya zaidi na kuwafikia pia wahitaji, maana tunajua wahitaji ni wengi wanaohitaji huduma hii.
Huduma kwa kweli ni nzuri, wananchi wame accept, wamekubaliana na huduma zilizotolewa leo, na kwa ushirikiano wa kituo hiki cha Compassion tunaomba ikiwezekana madaktari warudi tena, si kwa ajili ya watoto tu, bali hata kwa ajili ya watu wazima na caregivers wa watoto walioko kwenye hiki kituo. Tunajua huduma hizi zinatumia gharama. Tunaomba kama kuna uwezekano basi wadau waweze kusapoti kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Monduli mpaka kufika vijijini ni gharama kubwa. Kwa hiyo tunaomba wadau nao waweze kusapoti ili huduma hii iwe endelevu. Angalau kila robo mwaka waweze kuja kufanya hii huduma katika eneo hili na katika maeneo mengine yoyote ya maeneo haswa ya wafugaji. Kwa kweli wengine wanakuwa ni mbali sana na huduma. Kwa hiyo watakavyokuja wakaweka kambi, labda ni shuleni, labda ni zahanati, labda ni ofisi ya kijiji, labda ni kwenye vituo kama hivi, itasaidia sana.